Ninaposema hapa mimi ni nyumbani, ni nyumbani, na kule nilipewa, nilikuwa kama vile nimevurugwa, sijui nilogwa, sijui sielewi. Maana sasa sielewi nilikuwa nafanya nini, wallahi alazim. Mungu anisame, Mungu we, usinirejeshe mahali pale mimi, utanitia dhambi za nini mimi? Huku napata raha, hebu niangalie. Look at me guys. Look, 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 look. Wapi napata? Angalia, flat. Kila mahali. Mzigo upo. Na wasiwasi gani? Hii ni timu kubwa sana. Ona mimi kule nilikuwa napenda, nilikuwa nakaa majonzi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yaani watu wote tunaweka maslahi yetu, hatuweki maslahi ya nchi wala maendeleo ya mpira. Na ni kwa sababu gani? Bumbuli wewe ni kocha mathalan, lakini at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Kwa hiyo hapo utaona ugumu wa kazi yako. Mchezaji huyo unamfanyia wakala yupo katika timu yako, unadhani utatamani akae nje?
Atacheza
Atacheza tu hata kama uwezo wake mdogo. Sasa wewe unaweza ukawa mwandishi wa habari au mchambuzi, at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Mchezaji wako akiachwa, wewe tayari nongwa unailetea ile klabu na watu wake, which is totally wrong. Hiyo aloisema washabiki wa Young Africans walifanyiwa pale na mchezaji wake, hakuna mahali aliporusha clip.
na mchezaji.
Ni maslahi binafsi, unaweka maslahi binafsi. Guys, mimi jamani, kuna wakati mnanionaga mkorofi, lakini mimi sio jawahi kuwa mkorofi. Wote mnanijua very friendly. Lakini when it comes kwenye taasisi sina urafiki. Nitukane mimi, ukinitukana mimi sikujibu na kuona mwenda azimu. Hii taasisi ya Yanga haitadharauliwa. Mwisho tutajibu kila jambo. Mtu sijui, unajua kuna mtu anadhani kwamba kapata platform amekaa anazungumza, basi anadhani kwamba anaweza tu akasema chochote akaandika chochote ukaidharau kwa maslahi yako. Mchezaji wako kama riski imeisha, imeisha. Imeisha. Unaichukia Young Africans bila sababu, unawachukia mara utamsema Hersi, ukimaliza utamsema Bumbuli, ukimaliza Haji Manara, we mambo yote mabaya ni ya Yanga tu. We are Yanga. Hii ni Yanga. Hii sio, hii ni Yanga. Mwambieni hii ni Yanga. Huwezi wewe kukaa tu. Kuna juzi kuna mchezaji wa Simba kapewa red card, yellow ya pili, kapiga ngumi. Klipu ile nyingi mmeona kaweka ngumi. Lipi baya zaidi? Alolisema Bumbuli na ngumi kupigana uwanjani. Hatuwezi kuweka interest binafsi kwa sababu ya chuki zako kwa klabu hii. Umetaka umeneja umenyimwa, umetaka ukatibu umenyimwa, umetaka usemaji umenyimwa. Sasa matokeo yako unahamishia hasira zako kwa Haji. Mie jamani ndio nilomwajiri mie lele.
Maswali jamani. Maswali. Tuchukue lingine au
Ngoja nikwambie brother. Tunaposema umoja, na ninaposema hapa tusikubali kutumika, tusikubali kweli kutumika. Hii mambo ya kukaa kujitengenezea mwenyewe mazingira kwa, ndio maana nasema watu wengi wanaweka sana maslahi binafsi. Mimi katika nafsi yangu, Bumbuli anajua na uongozi wa Yanga unajua, mimi sikuja hapa kunyang'anya mtu nafasi, na ningetamani sana, na nilisema pale siku ya Mlimani City nishirikiane na wenzangu, sababu hawa nimewakuta, hawa watanipa miongozo. Lakini sasa kama mtu uongozi unaamua wenyewe kwamba mkataba umeisha, kama vile tulivyomwacha. Kuna wachezaji wangapi mwaka huu tumwacha wa Yanga?
Yanga kama watano hivi mikataba imeisha.
Kama watano, mikataba iliisha, si ndio? Nadhani uongozi walifanya. Sasa mimi ukiniambia kwamba kuna kampeni inafanyika, kampeni wanaofanya ni wale wale, zinakwenda kwenye hizo hashtag zinawekwa kwenye peji za watu hao hao ambao wakiamka wakilala ni Haji Manara. Oh, acha wafanye, watanzuia nini? Mimi nimekaa hapa mwamba, nimejitandawa. Unaweza ukaniletea kampeni za bring back si mimi nanihusu nini mimi? Mimi shavuka level za mambo ya kampeni za kitotototo. Mimi mkubwa sana Sheikh.
Yaani mimi kwanza kuniuliza tu swali mimi mkubwa anawezaje kukaa kuzungumzia kampuni? Lakini niwaambie yoyote yule, umeniuliza swali naanza kufanya, mimi nafanya kazi na mtu yoyote as long as interest ya Yanga iwe mbele. Siwezi kukubali niwe hapa alafu mtu mmoja anakaa anaweka interest yake mbele. Hapana, interest iwe Yanga kwanza. Yoyote yule, uongozi ukiamua kufanya mimi yoyote. Juzi nilikuwa naambia kiongozi mmoja, nafurahi kufanya kazi sana Bumbuli, kwa sababu unajua shida ya watu wengi nilioiona mimi, ambao ukiangalia kiundani wale ambao wewe wachunguze wale ambao wananisema sema huko, wengi wao ni watu ambao wana hofu na ukubwa wa jina langu, wana hofu na popularity yangu binafsi, ambayo sio sawa. Mimi kanipa Mungu, mimi sikujui, mimi nimetaka niwe maarufu, wadhani napenda hivi natembea na walinzi hao, napenda wadhani natembea sina raha, siwezi kuingia na mwanamke gesi, na raha gani mimi sasa? Sina raha, sina raha. Sasa wengine wanapata hiyo tabu ndio inawapa kwamba huko, lakini Bumbuli hana interest hata kidogo na umaarufu. Mtu asipokuwa na interest na umaarufu, kwangu mimi tutafanya kazi maisha. Lakini ukishataka na wewe kuonekana, haiwezekani. Haji dude hivi fulani ili pandikizi la baba limekaa lina kifua kaa nyumba. Simaona juzi pale Singleni watoto wamekufa. Kwa hiyo wewe mdogo wangu, kama uongozi utaona unafaa akiwepo, mimi nitafurahi sana, nitashukuru. Hizi mambo ya ajira ni mambo ya kupita tu. Hizi mambo ya kupita, tutafanya kazi kwa ushirikiano, na hata kama hayupo nje, kwa sababu yeye bado ni mwana Yanga, tutashirikiana katika kujenga klabu hii kubwa, bingwa mara 27 yenye washabiki milioni 26.5 mpaka sasa hivi.
Sawa. Umejibu vizuri Haji. Kwenye nyongeza hii nadhani hamna nyongeza, au sio?
Mwanadamu anaumbwa na kinyongo. Mimi sio malaika, I'm not an angel. Mimi sio Mungu wala sijapata daraja ya utume. Mungu kaniumba binadamu wa kawaida mwenye nyongo. Swali hilo hilo ungewahi kumuuliza toka nimetoka kule mpaka hiyo juzi, ameweka posti ngapi negative kuhusu mimi? Zinafika 70. Hamjawahi kuquestion hilo swali. Ndio wakati mwingine mimi baadhi ya waandishi wanacheka kweli. Hamjawahi kuquestion zaidi ya 70. Haji, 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 Haji. Ulisikia mimi nimecomment au nimehoji? Inafika wakati na mimi binadamu. Alafu umeona kanipiga mimi siku zote sijasema, lakini alipomgusa Bangala mchezaji wa Yanga, sisi nimeuliza tu, kwani swali langu lina ubaya gani? Simeuliza nimesikia maumivu wewe au nini? Kwani shida ilikuwa nini? Simeuliza tu. Mimi sijasema kwa ubaya, nimeuliza. Kwa sababu wewe unalalamika, yani wewe kila siku ni Yanga, Haji, Yanga, Haji, Yanga. Hawezi, yani unaonekana, yani mtu hata mtu mwenye akili huwa wakati mwingine anachunguliaga anasoma comment. Unaweza wewe una matatizo, huyu mtu kakuchukulia mkeo. Haiwezekani mwezi mzima ukilala ukiamka ni Haji. Nimekosa nini kwake? Wapi nimemkosea? Tunapatana wapi na wapi? Yeye anakaa Minyengwe huko. Tunagombania nini? Haiwezekani, hatuwezi kuendesha taasisi. Yote ni kuweka maslahi binafsi, tuweke maslahi ya mpira. Mimi sio niliyomnyang'anya ukatibu mkuu aloutaka. Mimi sio nilomuondoa TFF. Mimi sio nilomuondoa Azam. Mimi ni mtu tu nimekaa maskini ya Mungu. Mungu labda watu wa Yanga wameona kama naweza nikasaidia klabu hii ya maisha yangu. Yes. Mimi naijua Yanga. Mimi nimezaliwa kutoka jengo hili. Tembea huu mtaa Jangwani, hesabu nyumba zisizopungua 10 baada ya ile jengo kubwa la kiwanda cha Romages. Nyumba inayofuata inayofuata, ndipo utaona mimi na ukaribu wangu. Baba zangu wametumika hapa. Unahoji kwa nini? Kwanza alisema hapo toka hawezi kupata kazi kokote. Huyu kawasema waajiri wake wa zamani, hamna taasisi itakayoajiri. We Mungu, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anatoa riziki bila mtu kupanga, bila hisabu. Siku ya pili na saini Yanga. Yanga, kwani nimemchukua? Ya Rabbi stara we. Unashindana na anachokipanga Mungu? Huwezi. Huwezi. Hawa kina Bumbuli Tulikuwa tunapambana wakiwa huku, mimi nikiwa kule. Tumerudi tunafanya kazi kama timu. Sasa mimi hapa ni home kweli, sio home ya mchezo. Ninaposema hapa mimi ni nyumbani, ni nyumbani, na kule nilipewa, nilikuwa kama vile nimevurugwa, sijui nilogwa, sijui sielewi. Maana sasa sielewi nilikuwa nafanya nini, wallahi alazim. Mungu anisame, Mungu usinirejeshe mahali pale mimi, utanitia dhambi za nini mimi? Huku napata raha, hebu niangalie. Look at me guys. Look, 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 look. Watu napata, angalia, flat. Kila mahali. Mzigo upo. Wasiwasi gani? Hii ni timu kubwa sana. Ola mimi kule nilikuwa napenda, nilikuwa nakaa majonzi, moyo unaniuma, nasononeka.
Swali lingine naomba tuulize ya kuhusiana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo.